What's up guys, ni Ansigar hapa na welcome back to our channel. Leo nipo excited sana kuwapa a new idea ambayo nimeiona katika internet, nimeiona katika Twitter, nimeona YouTube, nimeona pia in Instagram. So I have to share with you this idea ambayo nafikiri kila mtu anaambiwa simu yake maybe kama ni flagship phone, anaambiwa kwamba simu yake ni water resistance, anaambiwa ni dust proof, au amenunua accessories kama AirPods, kama ni earphones, zote hizo anaambiwa kwamba hii device yako ina IP rate ya X4 au IP rate ya 68. So leo nitakuonyesha some clips ambazo nimezipata katika internet ambazo ningependa na wewe uweze kuelewa kwa nini jinsi gani wana test hizi devices. Na a good thing ambacho nimepata ni from Secret Lab ambayo ni ya Apple. So make sure kwamba unakaa mpaka mwisho katika channel yetu, then kama huja subscribe, subscribe to the channel. Pia usisahau kushare na wengine waweze kupata na kucomment any topic ambayo ungependa wewe kuweza kuielewa. So katika clips ambazo nimeshazisema mwanzoni ni nitakuonyesha jinsi Apple wanavyofanya durability test kabla ya kurelease the product. So kama ulikuwa unajiuliza ni jinsi gani Samsung au iPhone wanafanya hizo lab test zao katika hizo secret labs, kama water resistance test, kama wanafanya shaking test pamoja na drop test, hizi ndizo labs zao ambazo wanatumia kufanya kabla ya kurelease product yao. Na pia wanatakiwa kuhakikisha kile ambacho wanakitesti katika labs zao kinaendana na uhalisia wa jinsi mtu atakavyokuja kutumia ile simu au any product ambao watakuwa wanaizalisha. Hii ni test ambayo inafanyika kuangalia, ukiangalia most of the high end devices tunaona kama S24 Ultra, tunaona iPhone 16 Pro Max au iPhone 15 Pro and Pro Max, zote zinakuwa na IP rate ya 68. Na watu wengi hawafahamu nini maana ya IP rate ya 68. Hii ni code ambayo IP inasimama kwa ingress protection. The first number inamaanisha na solid na ya pili inamaanisha liquid. So hii namba inaongezeka zaidi na zaidi as hiyo device inakuwa protected against ingression. Kwa hiyo kwa mfano tunaweza tukaona earbuds ambazo zinakuwa na IP rate ya X4, inamaanisha kwamba haiko protected from dust, lakini iko protected from water, some slight splash, mfano sweat. So tunaona hizi devices kama high end ambazo zinakuwa na IP rate ya 68 zinakuwa protected both katika dust pamoja na water. Kwa hiyo inamaanisha kwamba itakuwa protected katika dust, lakini inaweza ikakaa kwa muda wa kiasi fulani katika maji na isiwe imeingia maji, inakuwa protected katika depth fulani. So hivi ndivyo inaonekana katika lab test zao. Kunakuwa na some special equipment ambazo zinatumika kuzitocha simu kwa maji na kuhakikisha kwamba zina survive. Na makampuni makubwa mengi duniani yanakuwa na hizo devices kwa ajili ya kutumia katika kutest. Na pia kusimulate water pressure, wanatumia jets kusplash katika simu katika engo zote, kama ni buttons, katika speaker, katika ports zote, na ikipass katika hiyo test inakuwa rated as IPX5. Alafu wanaweka simu katika upande mmoja, wanaishikilia katika mashine, wanaimwagia maji kwa pressure kubwa, na ikipass katika hiyo test inakuwa rated as IPX6. Na mwisho kabisa katika IPX7 pamoja na IPX8 wanazamisha simu katika pressurized tanks ambazo ni secured, zinakuwa zimefunikwa, then watazisimulate katika pressure tofauti tofauti, na zikipass katika hizo test zinakuwa rated as IPX7 pamoja na IPX8. So unaona mtu akiwa ana unbox simu katika swimming au katika maji, na unaona kabisa simu haingii maji. Wanakuwa wameshazitest device kabisa, na as wanavyo release ile product huwaga wanatuambia kwamba hii simu ina support IP rate ya 68 au IP rate ya X4. It depends na jinsi walivyozitest na zile devices, kama ni devices au ni accessories, zinakuwa zina rate tofauti tofauti ukilinganisha na jinsi walivyozitest katika labs zao. Ndio maana tunaona mtu ana uwezo wa kuiweka katika maji na isiingie maji. Tunaonyeshwa watu wengi sana wanakuambia hii simu ina IP rate ya 68 au ina haingizi maji au ni dust proof au ni waterproof. So hizi zote zinafanyika katika secret labs zao, katika water test, drop test. So Haya makampuni yanafanya testing nyingi sana kuangusha simu. Mfano, Apple wamefanya setup ya robot lao, inakuwa programmed, inakuwa linachukua simu na linaangusha katika engo tofauti. Hii ita uwezo wa kurudia na kurudia, ikaangusha the same angle, ile simu ikaangusha katika same angle, na wanatumia different materials. Kama ni mbao watakuwa wanazo different materials ambazo mtu kuna possibility ya mtu kuangusha katika mbao au katika baraza au katika marble au it depends na kind of material, na lazima wao wanafanyia testing kwanza, then wakishakwambia watakwambia kwamba hii simu ikianguka kina fulani ndio itaweza kapasuka. Nashangaa sana kwa nini uwaga wanazitest simu zinaonekana zipasuki, lakini mtu akiangusha simu zinapasuka. So sijui hizi data wanaziprove vipi kwetu watumiaji wa mwisho, lakini wanazitest katika robots zao ambazo zinakuwa programmed vizuri. After programmed zitakuwa zinabeba simu, zinaiangusha simu, na unaweza ukaona katika video kwamba jinsi wanavyozionyesha, unaona wanatumia powerful cameras ambazo zinaona edge, kila kitu, zinaona reflection, vitu kama hivyo ambavyo sijajua wameshoot katika frame rate ya ngapi. So it's very cool to see. So katika shaking test, mostly katika shaking test tunaona wanavyofanya simulation kuhakikisha kwamba a product au device inakuwa na ile longevity, unaweza kujua itakaa kwa muda gani kabla ya kuharibika, a wear and tear. So katika hii test wana test durability ya device itaishi kwa muda gani. So they have some of the machines ambazo wanazitumia kusimulate different frequencies. So wanaziangalia katika frequency mbalimbali, kama ni gari jinsi inavyofanya vibration, wana simulate katika hizo devices zao. Wana simulate both AirPods, simu zao pamoja na all the devices ambazo wanazo, kwa wanazisimulate katika hizo mashine zao. Kwa hiyo wana set their frequency ambazo wanajua labda ni engine ya ndege au ni engine ya train na whatever the kinds of frequencies ambazo wanazitest. So ikipasi hapo inakuwa inajulikana hii itakaa kwa muda gani kabla. So make sure una subscribe katika channel uweze kupata updates zaidi ambazo zinahusiana na software, hardware pamoja na tech news. So hapo wenyewe wanasema wana test devices zaidi ya 10,000 katika prototype zao kabla ya kufika official release, au wanasema wana test product ambazo zisizopungua 10,000 kabla ya ku announce the product. Wanazitest zile ni prototype kabla ya kutengeneza a new pro, I mean, kabla ya ku release the product kwa ajili ya kuwafikia end users. So nitaonyesha some of the clip ambayo inaonyesha MKBHD akiongea na hardware engineer wa Apple.
Sometimes, for me, I find it helpful to kind of think about the bookends. Like if you imagine a product that never fails, right? That just doesn't fail.
Yep.
And on the other end, a product that maybe isn't very reliable, but is super easy to repair.
Right.
A product that never fails is obviously better for the customer. It's better for the environment.
Okay. It's interesting you put it that way, because on one end you have the product that never fails. On the other hand, you have the product that can be replaced infinitely, but it's not as reliable.
Yep.
That downside of being not as reliable comes from being infinitely repairable. But I think some would argue that the downside of being really hard to repair comes from being almost infinitely durable.
Sure, but they're not always mutually exclusive. Like those are kind of the bookends. So let me give you like a couple of examples.
Yeah.
I think of battery on an iPhone as being an important one. On an iPhone, on any phone, a battery is something if you want to extend the life of the product, that's something that's going to need to be replaced, right? Batteries wear out. But as we've been making iPhones for a long time, in the early days, one of the most common types of failures was water ingress, right? Where you drop it in a pool or you spill your drink on it and the unit fails. And so we've been making strides over all those years to get better and better and better in terms of minimizing those failures. And I don't know how many years it's been now, but we got to a point of IP68, which is kind of a rating for water ingress, which is really impressive. And I think you get to see some of these tests, right?
Yep.
And it's great because we get these stories of people, literally, I dropped my phone in the lake. I couldn't get it for 2 weeks. I fished it out. It still works. They're super excited. That said, to get the product there, you've got to design a lot of seals, adhesives, other things to make it perform that way, which makes it a little harder to do that battery repair.
Right.
You still need to do the battery repair, so we need to make sure we have solutions for customers to do that, which we do. But it's Objectively better for the customer to have that reliability. And it's ultimately better for the planet because the failure rates since we got to that point have just dropped. They just plummeted, right? The number of repairs that need to happen. And every time you're doing a repair, you're bringing in new materials to replace whatever broke.
Yeah.
So you can actually do the math and figure out there's a threshold at which if I can make it this durable, then it's better to have it a little bit harder to repair because it's going to net out ahead.
So katika vitu ambavyo nimeonyesha mwanzoni kabisa, zile clips ni